Kama tunafaa kukuja kila wakati, kukuja nyumba ya Mungu kama tumefurahia, kwa sababu hivyo ndio inafaa.
Tondu ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Na no wega bado gũkũmenya atĩ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩkuo kũheanagĩrwo gĩkeno.
Na ni vizuri tena kuelewa katika nyumba ya Mungu ndio tunapata furaha.
So ndĩroya kamweke gaka ndĩmũnyite ũgeni inyuothe,
Mchungaji wetu anachukua nafasi hii kuwakaribisha nyinyi wote,
mũigue nĩ ndamũnyita ũgeni,
mjisikie mmekaribishwa venye inafaa,
na mũigue inyuĩ mũrĩ andũ a bata mũno,
na nyinyi ni watu wa maana sana,
na mũigue kanitha ũyũ nĩ witũ.
na mjisikie hii nyumba ni yenu.
Mũtimumwo nĩ mentality ya atĩ kanitha wa pastor.
Mtokwe na hiyo mawazo ya tii ni kanisa la mchungaji.
Mũigue kanitha ũyũ nĩ witũ ithuothe,
Tujue hii kanisa ni yetu sisi wote,
mũnoru na mũceke.
mkonde, mnono, mrefu, mfupi, kila mtu, hii nyumba ni yetu.
Hey, unasikia kona upako wa kutafsiri? Simpigie makofi mazuri. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Neither uwe umetoka kaunti ngapi
Ukorwo umĩte kaunti ĩrĩkũ
ili ufike hapa,
nigetha ũkinye handũ haha,
we sasa jihisi uko katika nyumba ya baba yako.
we wĩigue wĩ nyũmba ya baba witũ.
So Mungu akubariki sana na kimwike maundu mega.
Bwana Yesu awabariki sana na watende mema.
Ngwenda o kũgweta o kaũndũ o kanini,
Anataka kutaja jambo kidogo
arabu ndehe kiugo kwa njĩra nguhĩ.
ndio tulete neno la Mungu kwa njia fupi.
Ũndũ ũrĩa ndĩrenda gũtangatha nĩ atĩrĩrĩ,
Kitu yenye anataka kutangaza ni ya kwamba
sasa mambo yote irudi sasa kwa mtaratara, kwa mpangilio,
maũndũ mothe maikare mũtaratara-inĩ
na kila kitu sasa ianze kufanya kazi.
na ũndũ wothe, yani maũndũ marĩa mothe twĩkaga kanitha-inĩ mambie gũthiĩ na mbere.
Kwa hivyo msikae sasa kama tuko tunafanya ati mjengo kama inaendelea.
Tũtigaikare atĩ ta ũrĩa tũraikaraga atĩ rĩrĩa kanitha ĩrakagwo.
Kama ni wamama sasa rudini katika mambo yenu ya kawaida.
Atumia tũcoke ushirika witũ wa Wednesday na maũndũ maitũ marĩa twĩkaga.
Athuri taguo,
Wa baba hivyo hivyo, wanarika hivyo hivyo.
vijana taguo. Kaũndũ kangĩ ngwendaga gũtangatha
Kitu ingine alikuwa anataka kusema,
nĩ ngwendaga kũũria andũ merutĩre moke tũbange compound ĩno.
watu wakubali tujitoe tukuje tutengeneze hii compound yetu.
Mnaona haijakaa kwa mpangilio,
Ndĩikarĩte wega.
na ningeomba tu mkubali tukuje tuipange.
Na nĩ angĩmũhoya tu mwĩrutĩre gũka tũthondeke compound ya kanitha itũ.
Unaweza kuona pale kuna vioo,
Mũngĩrora no muone kũrĩa kwĩna icicio.
tuzipange tu ili mtu asikatiwe huku.
Tuzipange tu venye inafaa ndio mtu asiumie.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Kwa hivyo hiyo nitawachia department,
Ĩyo nĩ egũtigĩra atongoria a ikundi
mpange watu wenu,
mũbange andũ anyu
then msigoje pastor asemekane ni yeye atatoa pesa ati aajiri watu wakuja wapange hii nje yetu hii.
na tũtigeterere atĩ o rĩrĩa mũtungatĩri witũ arĩruta mbeca nĩgetha tũke tũthondeke compound ya kanitha witũ.
Kama ni ile kitchen wa mama,
Kitchen, atumia kũrĩa riko,
ninaona mzee wa kanisa siku hizi sitaki tumpatie hiyo kazi ya kitchen.
tũtikahe mũthuri wa kanitha wĩra wa riko mũno.
Mũndũ ũrĩa ũratũrĩinwo atuĩke kitchen manager witũ
Mwenye anatrainiwa akuwe atakayekuwa anasimamia kitchen yetu,
ajibika kidogo sasa.
wĩtĩkĩre kũruta wĩra rĩu.
Sasa usikubali ile kitchen ikae kama haijafungwa,
Ndũgetĩkĩre riko ritũ rikarage rĩtarĩ ihinge,
na usikubali watu waingie huko tu ati mtu ametoka na huko ameingia tu.
na ndũgetĩkĩre kila mũndũ aingĩaingĩre kũu.
Wacha tu ukuwe manager wa ukweli.
Tũtuĩke andũ a kũrora indo citũ ũrĩa kwagĩrĩire.
Hapana, wacha tu ukue manager wa ukweli.
Etĩkĩre gũtuĩka mũrũgamĩrĩri wa ma.
Ĩni, kiu nikio Gikuyu kĩega na nĩ thengio. Si hiyo imesikika jameni?
Amen.
Amen. Mimi sifurahi wakati ninahubiri na Aran hayuko kwa vyombo. I really don't know kwa nini unatoka kwa vyombo. Kaa tu pale ili una manage sana sauti yangu kwa sababu sitaki kuumia hata kidogo. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo, Mwathani agocwo, ngeithia, ngeithia, ngeithia.
Amen, amen, amen.
Amen. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũtugo wa nyũmba ya Ngai.
Anataka kuongea kuhusu tabia katika nyumba ya Mungu.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Tabia, the conduct in the house of God.
Tabia katika nyumba ya Mungu.
That is what I want to speak. Na nĩ ndĩrenda kũgaithia Lucy ũcamba wa gũtaũra.
Wĩ taũra ona wahĩtia taũra with confidence.
Amen.
Nigetha ndũkagucie mũno thutha. Mwathani agocwo.
Amen.
Hata akitafsiri vile atatafsiri, si tunaelewa, sivyo? Kwa hivyo tumwambukishe neema ya kutafsiri with confidence, yeah? Hallelujah.
Amen.
Mutugo wa nyũmba ya Ngai.
Tabia katika nyumba ya Mungu.
Tondu nyũmba ya Ngai nĩ ĩbatiĩ gũkorwo na mũtugo wa Mũtugo wayo.
wayo. Kwa sababu nyumba ya Mungu inafaa kukuwa na ile tabia tunafaa kuiga katika nyumba ya Mungu.
We. Ephesians 4:25.
Waefeso 4 mstari wa 25.
Wacha tusome hiyo. Ephesians 4 verse 25. Wacheni tuisome tu polepole mpaka 32. Kukiwezekana tutasoma mpaka 32, lakini nitawaambia. Mtu anisomee, tusome. One to go. Therefore, each of you must put off falsehood and speak truthfully to your neighbors, for we are all members of one body. Tuende hiyo ingine. Aya 26. In your anger, do not sin. Do not let the sun go down while you are still angry. Tuendelee. And do not give the devil foothold. Tuendelee. Anyone who has been stealing must steal no longer, but
must work
doing something useful with your own hands, that they may have something to share with those who need. Tuendelee. Do not let anyone
unwholesome talk come.
Hebu tusome tena. Do not let any unwholesome talk
come, but only what is helpful for building others up according to their needs, that it may benefit those who listen.
Haya, tusome hiyo ingine.
And do not grieve the Holy Spirit of God, with whom you were sealed for the day of redemption.
Tusome hiyo ingine.
Get rid of all bitterness, rage and anger, brawling and slander, along with every form of malice.
Tusome ya mwisho.
Be kind and compassionate to one another, forgiving each other just in Christ God forgive you.
Mwathani agocwo.
Amen.
Rĩu ndĩrenda tũhunjie kahora na Lucy.
Tahubiri tu pole pole.
Na Lucy usijali, nitakupeleka vizuri.
Amen.
Ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũtugo wa nyũmba ya Ngai.
Tunataka kuongea kuhusu tabia katika nyumba ya Mungu.
Mũtugo wa Ngai nĩ ũrĩ, I mean nyũmba ya Ngai nĩ ĩrĩ mũtugo wayo.
Nyumba ya Mungu iko na tabia yake.
Na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũbatiĩ gwĩka
Na kuna ile mambo yenye unafaa kufanya ukiwa katika nyumba ya Mungu,
wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũtabatiĩ gwĩka
na kuna yale mambo haufai kuyatenda Katika nyumba ya Mungu.
thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Koguo nyũmba ya Ngai nĩ ĩrĩ mũtugo wayo.
Kwa hivyo nyumba ya Mungu iko na tabia yake.
Na haha muona twathoma rĩ, those 6 verses
Na hapa tumesoma hizo mistari 6
ciraria ũhoro wa mũtugo wa nyũmba ya Ngai.
Zinaongea kuhusu tabia katika nyumba ya Mungu.
Na maũndũ macio twathoma rĩ,
Na hiyo mambo ambayo tumesoma
nĩ kũgiria maragirio.
Inakatazwa.
Nĩ kũgirio maragirio, exactly. Nĩ kũgirio maragirio.
Inakatazwa.
Makerwo maũndũ maya matigakorwo nyũmba-inĩ ya Ngai.
Inaambiwa hii mambo isikue katika nyumba ya Mungu.
Ũndũ wa mbere twerwo rĩ,
Kitu ya kwanza tumeambiwa
ni lies
ni uongo
in the house of God.
Katika nyumba ya Mungu.
Let there be no liars.
Kusikue na uongo ama watu ambao hudanganya katika nyumba ya Mungu.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai gũtihenanagio.
Katika nyumba ya Mungu hakunanga kuongea uongo.
Na ũcio nĩ mũtugo wa nyũmba ya Ngai.
Na hiyo ni tabia katika nyumba ya Mungu.
Na ndiũĩ kana nĩ ũĩ kũrĩ andũ a mũtugo wa kũhenania.
Na sijui kama unaelewa kuna watu wanakuanga na tabia ya kudanganyana.
Yani mũndũ ũcio ndaima gĩtũmi gĩa gũtũma ahenanie.
Huyo mtu hana sababu yote ya kufanya adanganye, Lakini amedanganya tu.
no nĩ ahenania. Yani is a spirit.
Hiyo ni Ni roho iko ndani yake.
Ni roho. Ni roho tu, mũndũ ũcio roho wa maheni.
Ako na roho ya uongo ndani yake.
Rũrĩmĩ rwake nĩ rwa kwaria maheni.
Ulimi yake ni ya kuongea tu uongo.
Gĩkũyũ kĩrĩa gĩa tene kiuga ũrongo. Mwathani agocwo.
Amen.
Yani you feel like lying someone.
Kila wakati unasikia tu kudanganya.
Now let me say this.
Tuseme ya kwamba
Nyũmba-inĩ ya Ngai gũtihenanagio.
katika nyumba ya Mungu hakunanga kuongea uongo.
Na ũcio nĩ mũtugo wa nyũmba ya Ngai.
Na hiyo ni tabia katika nyumba ya Mungu.
Na angĩkorwo we nĩ ũrĩ rũrĩmĩ rwa maheni
Na kama uko na ulimi ya kudanganya
na nĩ ũhenanagia nyũmba-inĩ ya Ngai,
na huo unadanganya katika nyumba ya Mungu,
then we ndũrĩ na mũtugo wa nyũmba ya Ngai.
We hauna tabia yenye inatakikana katika nyumba ya Mungu.
Njiguaga ahunjia angĩ makĩhenania nginya makĩhunjia.
Huwa tunasikia wachungaji wengine wakidanganyana mpaka wakihubiri.
Angĩ makĩraha ciama, ũkona mũndũ akĩraha kĩama na njĩra ya maheni tu.
Wengi wanakuja tu kutoa ushuhuda na ni ushuhuda ya uongo.
Mtu tu anaongea tu uongo tu.
Mũndũ araria tu o maheni.
Ũngĩ makombaga mbeca na maheni.
Wengine wanakopa pesa kwa njia ya kudanganya.
Atĩ mami nĩ ararwarire.
Ati mama yangu ni mgonjwa.
Atĩ baba atĩ akomete thibitarĩ.
Baba yangu amelazwa hospitali.
Atĩ mwana wakwa aronekire na cancer.
Mtoto wangu alipatikana na ugonjwa.
Na nĩ ũramenya nĩ maheni ũraria.
Na unajua ukweli unaongea uongo.
Thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, mũtugo wa nyũmba ya Ngai
Katika nyumba ya Mungu, tabia katika nyumba ya Mungu ni ya kwamba hakunanga kuongea uongo.
nĩ atĩ gũtihenanagio. Na mũndũ wothe ũthiaga nyũmba-inĩ ya Ngai ndabatiĩ gũkorwo ena rũrĩmĩ rwa maheni.
Na mtu yeyote huingia katika nyumba ya Mungu hafai kuwa na ulimi ya kudanganya.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Thĩinĩ wa ibuku rĩa Second Corinthians, Korintho 3:9
Kitabu ya Wakorintho wa pili 3:9 inasema ya kwamba
ĩraiga atĩrĩrĩ, do not lie to one another. See that you have put off the old self with its practice and have put on the new self. Tigai kũhenania.
msidanganye,
Thĩinĩ wanyu nĩ gwebute maheni.
kati ndani yenu kutoke uongo,
Nĩ tondũ nĩ twebutirie mũndũ ũrĩa wa tene.
kwa sababu tulitolewa ule mtu wa kale,
We have put off the old self.
tukaweka kando ule mtu wa kale, na tuko na ule mtu mpya ndani yetu.
Now we have the new self. Kwa hivyo Biblia inasema hivi,
Kwa sababu maandiko inatuambia
ebu tuache kudanganyana.
tutigage kuhenania.
Nyũmba-inĩ ya Ngai gũtihenanagio.
Nyumba ya Mungu hakuna kuongea uongo.
Na akorwo wĩ gũkũ
Na kama uko mahali hapa na unajua wewe unaongea uongo,
na we nĩ waragia maheni, atĩ ndĩragire gũka praise practice
ati nilikosa kukuja practice ya praise and worship kwa sababu nilikuwa naumwa na tumbo.
tondũ nĩ ndĩraturagwo nĩ nda. And you know truly it was a lie.
Na unajua ukweli kabisa ni uongo.
It was a lie. Let me tell you, you are just attracting that problem in your stomach.
Wacha nikuambie, unajaribu unajiitishia hiyo uongo ndani yako, hiyo ugonjwa ndani yako.
Wacha hii maongo ndani ya nyumba ya Mungu.
Tutigei maheni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai.
Akorwo ndũgũka kũharĩria nyũmba ya Ngai rĩ,
Kama utakuja kutayarisha nyumba ya Mungu,
tiga gũtinda ũkiuga maũndũ maingĩ.
wacha kushinda ukiongea sana.
Just tell the truth, because it is a habit in the house of God
Ongea tu ukweli. Kwa sababu hiyo ndio tabia yetu katika nyumba ya Mungu.
that we don't lie.
Kwa kuwa hatudanganyi.
Sisi viongozi
Ithuĩ atongoria
ndio tunajioneanga mambo.
nithuĩ twĩyonagira maũndũ.
Yaani mtu tu anakupatia apology yenye is a full of lies.
Mũndũ arakũhe gĩtũmi kĩihũrĩte maheni.
Na ukaigua piũ piũ nĩ kũhenio ũrahenio.
Na unasikia kabisa unadanganywa.
Na mimi pastor nasemaga it's okay.
Na mũtungatĩri aigaga no sawa.
But mũtugo wa nyũmba ya Ngai
Lakini tabia ya nyumba ya Mungu hakunanga kuongea uongo.
gũtihenanagio. Ambia huyo mwenzako,
Ĩra ũcio mũriganĩtie thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai gũtikoragwo kwaria maheni.
ndani ya nyumba ya Mungu hakunanga udanganyifu. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Yaani unaona tu kijana anaambia msichana ya kwamba mimi sijaoa
Ũrona tu mwanake arera mũirĩtu we ndahikanĩtie na nĩ ndĩrenda gũkũhikia,
na ninataka kukuoa. Na unamdanganyia ukiwa ndani ya nyumba ya Mungu.
na ũkamũhenia tu wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai.
Wewe pata wewe.
We
Ndani ya nyumba ya Mungu we don't do such a thing.
katika nyumba ya Mungu hatufanyangi mambo kaa hayo.
Kama umeoa, wachana na wasichana.
Okorwo nĩ ũhikanĩtie, tigana na airĩtu.
Na kama wewe msichana uliolewa na uko na mtoto,
No korwo mũirĩtu nĩ wahikĩte na ũkagĩa mwana, ũrahitha ciana nĩkĩ?
kwa nini unaficha watoto? Wirage anake ati we a single.
We unadanganya tu wa vijana ati we ni msichana,
Na unawaonyesha ya kwamba wewe hujawahi oleka.
na unaonyesha kabisa we hujaipata mtu.
Uko na ai, my friend.
Hii katika nyumba ya Mungu
In the house of God is a place where we tell the truth.
ni handũ harĩa twaragia ma, tunaongea ukweli.
We talk the truth. Hakuna udanganyifu ndani ya nyumba ya Mungu.
Tutihenanagia thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai.
Hata kama unataka uoleke,
Ona okorwo Ũrenda kũhika na uko na watoto,
na wĩna ciana, mwĩre angĩkorwo ndũkũnyenda na ũnyende na ciana,
mwambie kama utanipenda na upende watoto wangu, kanyanga kubwa kubwa
kinyanga maraihu maraihu maraihu, kanyanga kubwa kubwa, kwa sababu mimi niko na watoto.
kabisa. Niguo
Ila ucio mũriganĩtie.
ambia mwenye mko karibu na yeye,
Kwa nyumba ya Mungu ni mahali ukweli huambiwa.
kwa nyumba ya Mungu ni mahali tunaongea ukweli pekee.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah!
Hey!
Ama ni nini? Si hiyo ni kweli?
Kweli.
Amen.
Amen.
Unajua kuna kijana aliolewa na alikuwa ameambia kijana mwenzake yeye ni virgin, hajawahi pata kijana, hajawahi pata mwanaume. Ndutaure. Nĩ tũgũtwarana atĩa ii? Eh? Hajawahi pata mwanaume.
Ndarĩ atũngana na mũndũrũme,
Na alipoenda akakuta ni maongo.
na rĩrĩa athire agĩkora nĩ maheni,
Akajiuliza, kwani ndani ya nyumba ya Mungu kuna maongo?
na akĩyũria kanyũmba ya Ngai kwaragio maheni.
Let me tell you, nĩ mũtugo wa nyũmba ya Ngai kwaga kũhenania.
Wacha nikwambie, ni tabia katika nyumba ya Mungu kutoongea uongo.
Na kama uko huku na wewe ni araya, a big liar,
No korwo wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno nawe wĩ mũhenania, ũhonokio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
ukombolewe kwa jina la Yesu. Yaani unatuambiaga ya kwamba pledge 1000.
Ũgatwĩraga nĩ ũgũ pledge 1,000
Na unajua ni kudanganya, unataka makofi yetu tukupigie makofi bure na hutalete.
na nĩ ũramenya mama ĩyo ngiri ndũkarehe.
Let me tell you, kama tusawahi kupigia makofi
Reke tũkwĩre, okorwo nĩ twakũhũrĩra makobi
kwa sababu ya kutupatia fake pledge,
nĩ ũndũ wa gũtũhe fake ya maheni, nĩ tũrakũndai, nĩ tũrakũrandũra.
tunakudai. Tunakudai. Andika mahali tunakudai.
Wandĩke handũ nĩ tũrakũrandũra.
And in the spiritual realms, hiyo pesa utasilete.
Na thĩinĩ wa kĩroho icio mbeca no ũkarehe, ũkarehe.
Utaleta. We don't entertain lies in the kingdom of God.
Gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twetĩkĩria maheni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai.
Hello?
Bwana Yesu asifiwe.
Hello? In Jesus' mighty name.
Amen.
Na wewe kijana, na wewe msichana,
We mwanake na we mũirĩtu,
wacha kununulia wasichana chocolate.
tiga kũgũrĩra tũirĩtu chocolate
Ukituambia ya kwamba nakuhihi, nakuhihi, nakupenda, nakuhisi, na unajua you are just there to waste that girl.
ũkĩmũiguithagia ũrĩa ũramũbiru na ũkĩmenyaga wĩ hau gũteanga mahinda make.
Ati niĩ ngũiguaga ngaigua kububujika na kububu na kuhihi.
Mi na huwa nakufeel sana.
Let me tell you, in the house of God,
Reke tũkwĩre thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai,
if you are not ready to get married
okorwo ndũrĩ ready kũhika kana kũhikania, tiga gũthumbũra andũ arĩa angĩ.
or to marry, wacha kusumbua wasichana. Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Hey!
Mwambie ni tabia ya nyumba ya Mungu
Nĩ mũtugo wa nyũmba ya Ngai kwaga kũhenania.
kutodanganya. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Na umufika point na rũrĩmĩ rũrũ rwaku,
Na umpoint umwambie na hiyo ulimi yako, hiyo ulimi yako ukombolewe.
mwambie huu ulimi wako ukombolewe kwa jina la Yesu.
In Jesus name.
Pigia Yesu makofi mazuri. Yes. Yes. Nĩ mũrĩ mwamenya, nĩ mũrĩ mweciria
Mshaifikiria
kũrĩa ahenania makarĩkĩrĩria?
mahali wale watu wadanganyifu watamalizia?
According to the book of Revelation chapter 21 verse 8.
Katika kitabu ya Ufunuo
21 verse 8.
21 mstari wa 8.
Hebu tuwekewe hiyo ninapomaliza hii. Tuwekewe hiyo kama itawezekana iwekwe kwa haraka. Na nitafurahi sana. Nataka muone the destination of liars. Muone watamalizia wapi. Tusome, bado haijawekwa. Wacheni niwasomee na hii. Inasema, but as for coward. Imewekwa. Tusome sisi wote, want to go. But for the cowardly, the unbelieving,
But the coward, the unbelieving, the vile, the murderers, the sexually immoral, those who practice magic arts, the idolaters, and all liars.
the murderers, the sexual immoral, those who practice magic arts, the adultery, and the all liars. Ebu sema hii kwa nguvu, and all liars.
Liars,
Ebu fika point, and all liars.
liars,
To conclude with me, want to go. They will be to the fire.
they will be consigned to the fiery lake of burning sulfur. This is the second death.
Atamalizia wapi mdanganyaji?
Kwa moto.
Nimwambie tu vizuri, according to what we have read. Where is the destination of all the liars? All liars.
Ziwa la moto.
Nijibu kwa sauti kubwa nisikie. Bwana asifiwe. Niambie ziwa la moto.
Ziwa la moto.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Avoid to be a liar. Bwana asifiwe.
Amen.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Amen. Musa wahi jiuliza The source of lies?
Nĩ mũrĩ mweyũria kũrĩa maheni maumaga?
Mshawahi jiuliza hiyo?
Mũrĩ mweyũria?
Hebu nijibu, maombi, who is the source of lies?
Devil.
Asimuniambie ni nani?
Devil.
Si msiambie kwa sauti kubwa.
Devil.
Kwa hivyo kila mdanganyifu in the house of God,
Ni shetani.
nataka utafsiri. Just interpret. The source of lies in the house of God.
Uongo hutoka wapi katika nyumba ya Mungu?
Niambie Satan. Bwana asifiwe.
Amen.
We. Another habit
Tabia ingine
in the house of God
katika nyumba ya Mungu,
is management of anger.
management of anger, kujaribu kucontrol makasiriko yako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako ni tabia ya Mungu kuangalia makasiriko.
Ni tabia ya Mungu kuangalia makasiriko.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si mumwambie tu nikiona tu, mwambie control your anger.
Mwere tukionaga, control your anger.
Control your anger.
Control your anger in the house of God.
In the house of God. In Jesus' mighty name.
In Jesus' name.
Hapa sio mahali pa watu kukasirikiana.
Haha ti andũ gũikaraga marakaranĩire.
Are we together?
Tuko pamoja?
Ati nĩ ũmenyaga niĩ ndĩ wa kũhiũkĩrwo.
Ati unajuanga mimi ni haya temper.
Eh? Sasa rĩu twĩke atĩa?
Sasa tufanye nini?
Sasa kwa sababu wewe ni wa kuhiũkĩrwo,
Sasa kwa sababu ukasirika haraka,
ni kumaanisha sasa tukue tukijua ya kwamba anytime tunaweza pata kofi kutoka kwako.
tuikarage hĩndĩ ciothe twĩharĩirie no ũtũhũre makobi.
Sasa kwa sababu wewe ni wa kuhiũkĩrwo,
Kwa sababu ukasirika haraka,
hiyo ni kumaanisha unaweza tutusi anytime.
ũguo nĩ kuga no ũtũrume hĩndĩ ĩrĩa yothe ũngĩenda.
Sasa kwa sababu wewe ni wa makasiriko,
Tondũ we nĩ wa kũrakara na ihenya rĩ,
hiyo ni kumaanisha ya kwamba tukukae mbali.
ũguo nĩ ũndũ wa kuga atĩ tũikarage haraihu nawe.
In the house of God is a place where we manage our anger.
Katika nyumba ya Mungu ni mahali tunafaa ku control makasiriko yetu.
Sikiza hii.
Sikiza hapa,
Kila mtu anaweza kasirika.
mũndũ wothe no arakare.
Hata leo asubuhi nimekuja na dereva wangu akiwa amekasirika.
Ona ũmũthĩ rũcinĩ okire na Trevor wake mũrakaru, okire akĩrĩraga
Amekuja akilia kwa sababu ya moja ama ingine.
nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte.
Kwa sababu kila mtu anaweza kasirika.
Nĩ tondũ o mũndũ wothe no arakare, mũndũ mũnene no arakare, ona mũtumia no arakare, mũthuri no arakare, mwanake no arakare,
Mumama anaweza kasirika, mama anaweza kasirika, mzee anaweza kasirika, kijana anaweza kasirika, hata mtoto ndani ya nyumba anaweza kasirika.
ona mwana thĩinĩ wa nyũmba no arakare.
Na hasira inaweza leta hasara.
No marakara no ĩrehete hathara.
Hata Mswahili alisema hivi, hasira ni hasara.
Ona mũthweri nĩ augire marakara nĩ hathara.
So what we can do here,
Ũrĩa tũngĩka,
because all of us we are vulnerable to anger,
kwa sababu sisi wote ni watu wanaweza kasirika, nini naweza tusaidia ni kujaribu kumanage makasiriko yetu.
what can help us is to manage those tempers. Sasa ukuje na hasira zako,
We uke na marakara maku,
utusi mzee wa kanisa.
urume muthuri wa kanitha, uke na marakara maku, ũrũgithie gĩtĩ gĩkue,
Ukuje na hasira zako, ugongeze kiti ipasuke. Kama mhubiri mwingine alikuwa with a lot of high temper.
ta mũtungatĩri ũrĩa warakaraga na ihenya,
Akagonga kioo, alikagonga madhabahu,
akĩgũtha
hii podium, akaigonga mpaka ikapasuka.
akĩmĩgũtha kinya ĩgĩkua,
Mpaka mkono wake ukakatwa.
kinya guoko gwake gũgĩtinio.
Sasa na ile podium tulikuwa tumechanga for almost 3 months.
Na pulpit ĩyo magũrĩte macangĩte mĩeri ĩna,
Akaanza kutuambia just understand me.
akĩambia kũmera atĩ mamwerewe
Ni anga tu.
nĩ marakara.
Sasa anga zako zimepeleka the whole church kwa Ross.
Marakara maku matwara kanitha wothe hathara.
Ambia mwenzako in the church is where we manage our angers, our temper.
Ĩra ũrĩa mũriganĩtie thĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩho tũkontrolaga marakara maku.
Wewe mwambie manage your temper. Mwathani agocwo.
Amen.
Are we together?
Yes.
Yes. Sasa kwa sababu wewe ni wa temper, mimi ni wa temper.
Tondũ we wĩ wa marakara na ihenya na niĩ ndĩ wa kũrakara na ihenya rĩ,
Hivyo ni kumaanisha tuwe tunakuja na mapanga.
ũguo tũrĩũkaga na makanitha nyũmba-inĩ ya Ngai.
Wewe ukuje na panga na mimi nikuje na rungu.
We ũke na banga na niĩ njũke na thimbũ.
This is a battleground.
Ĩgũkorwo gũkũ tũrĩũkaga haro.
Is that the thing?
Ũguo nĩguo gũbatiĩ gũkorwo.
Is that the thing?
Ũguo nĩguo gũbatiĩ gũkorwo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako hapana.
Ĩra ũcio mũriganĩtie aca.
Nyũmba ya Ngai tũtigũgũtua gĩtumĩro kĩa mbara
Thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai hatutaifanya ati hiyo ndio place ya vita.
atĩ tondũ wĩ mũrakari mũno we.
Ati kwa sababu huwa
Tugukinyaga maku mahora.
Ati tunakanyanga yako wakati si moto.
Acha nikuambie leo.
Hata tukwire muthenya wa umuthi.
Ukasirike na uko.
Urakarĩre na kũu nja.
Ukikuja huku tulia.
Woka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ũhorere.
Ai. Umekuja sana.
Nĩ woka mũno.
Ati kwa sababu wewe ni wa kukasirika,
Ati tondũ we nĩ ũrakaraga na ihenya.
ili tukuokoleze lazima kwanza tukusoothe.
Ati nĩgetha tũkwarĩrie no nginya twambe tũhane ta tũragũthaitha.
Manage your anger.
Control your anger.
Manage your anger.
Control your anger.
Ati unatukasirikia kwa sababu jana mlikosana na mke.
Ati ũratũrakaria atĩ tondũ nĩ mũhĩtanĩtie gwaku nyũmba.
Eh? Ati mpaka ukagonga glasi ya maji ikaenda bedroom, ukaikuta bedroom.
Ti nginya ũkagũtha ngirathi ya maĩ ĩgakuĩra bedroom.
Na sasa bibi akajua huku niko na mwanaume.
Nĩgetha mũtumia amenye kwĩna mũndũrũme nyũmba.
Sasa unataka the same unatenda huko, huku utende.
Ũrenda marĩa wĩkaga gwaku ũke wĩke gũkũ. We.
We!
Hey.
We!
Wewe.
Manage your anger, my friend.
Control your anger.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Unajua kuna wakati kanisa hii ilikuwa na mwanamke
Kwĩ hĩndĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno kwarĩ na mũtumia.
Alikuwa we, hebu niwache hiyo story.
Tũtigane na story ĩyo.
Ni hey!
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 Manage your anger, my friend.
Manage your anger.
Kuja huku ukiwa umetulia.
Ũkage thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ũhorerete.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
According to the book of Proverb, wacha nikusomee Proverb, wacha tu nikusomee Proverb 14:29. Kama ndani utaweka haraka nitafurahi sana. Nitafurahi sana. Kama utaiweka haraka nitafurahi sana. Hebu tusome 1 to go 14:29. Nisomeeni tu 1 to go. Whoever is patient has a great understanding, but one who is quick-tempered displays folly. Folly ama folly yoyote. Weka na Kiswahili. Weka na Kiswahili ili muone sasa kutuletea mahasira yako na makasiriko yako ile kitu wanga unatuonyesha. Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka uone, weka na Kiswahili. Wewe uko wapi? Betty, where are you? Give him microphone. Before, give her microphone quickly. Ili muone sasa wakati unatuletea makasiriko, wanga unatuletea nini? Betty, soma kwa upole, usiwe tu na haraka ile ya vijana. One to go.
Methali 14:29 inasema, asiye mwepesi wa hasira
Yes. Asiye mwepesi wa hasira
anafahamu nyingi,
ako na ufahamu,
bali mwenye roho ya hamaki
lakini roho ya hamaki
hutukuzwa upumbavu.
Hutukuzwa upumbavu. Ambia mwenzako hatutaki upumbavu.
Ĩra ũcio mũriganĩte tũtirenda ũrimũ.
Mwathani agocwo.
Amen.
Tũtirenda kĩ? Tondu mũndũ ũronania marakara onanagia kĩ?
Mtu yeyote huonyesha makasiriko huonyesha upumbavu.
According to Methali imesema anaonyesha nini?
Upumbavu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Are we together?
Yes.
Ambia mwenzako ndani ya nyumba ya Mungu.
Ĩra ũcio mũriganĩtie thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai.
We will manage anger.
Nĩtũkũrora, nĩtũkũgeria gũcontrol marakara maitũ.
Mwambie we will manage anger.
Nĩtũkũcontrol marakara.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Yes.
Yes.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Anger must be managed.
Marakara no nginya magerio kũrorwo.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ebu soma na 2020. Ebu soma Proverb 29 verse 11. Na usikae mbali sana, unatusomea tu ukiwa hapo. 29 verse 11. Tusomee tu pale. Want to go? Whoa. Wakati inapokaa ina break the flow. Haya. Hata saa hii haijakuja. Wacha nikusomee na hii. Inasema, a fool gives full event to his spirit, but a wise man quietly holds it back. Ona nĩ gũthenga ya thenga. Tusome one to go. Tusome na Kiswahili. I think tutapelekana hata na wewe Dan.
Imeletwa.
Tutapelekana na wewe please. Tusome one to go.
Methali 29:11 inasema, mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote,
11 Inasema, mpumbavu hudhihirisha taura.
Mpumbavu hudhihirisha
Mũndũ mũkĩgu onanagia
ũrimũ, onanagia marakara make mothe.
make mothe, anaonyeshanga hasira yake yote.
Bali mwenye hekima
No mũndũ mũũgĩ
No mũndũ ũrĩa mũũgĩ,
huizuia na kuituliza.
huizuia na kuituliza. Ate mũndũ arakarire akiuma kanitha.
ati mtu alikasirika akatoka church.
Sasa nikuulize, na hii nataka munijibu nyinyi washirika.
Ngũrie na ndĩrenda mũcokie inyuothe, mũcokie mũhoreire.
Munijibu tu kwa upole, munijibu kwa upole. Kukuja kwako kwa kanisa.
Gũka gwaku kanitha-inĩ rĩ,
Toka haha. Nĩndĩraigua nĩndĩragũtiga kiugo kĩmwe thutha. Kukuja kwako kwa kanisa,
gũka gwaku thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ,
who do you benefit?
nũ ũgunaga?
Ate pastor. Ate munalipiaga pastor nyumba?
Hapana, hapana, hapana.
Ate munalisha pastor? Ate ni pastor na benefit? Wachani niwaambie kitu hamujuangi.
Reke ndĩmwĩre kĩndũ mũtoĩ.
Ata pastor amekuja kutafuta nini?
Ona mũtungatĩri witũ okĩte gwetha muoyo nĩguo
Amekuja kutafuta nini? Uhai. Sasa wanaenda, wanatoka kanisa wanasema ya kwamba nawe ni akuona ndakanyona rĩngĩ kũu.
rĩu maraima kanitha mate makiuga atĩ nĩ akuona ndakanyona kanitha rĩngĩ.
Let me tell you, kukuja kwako kanisani, it is for your own benefit.
Wacha tukwambie, gũka gwaku kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa ũguni waku we mwene, na nĩkĩo wonaga ona andũ amwe mauma mathiĩ
No wonder hata mkitoka muende, wengine huanga wanafikiria pastor atakuja huko hapa akitetemeka.
atĩ andũ angĩ meciragia atĩ mũtungatĩri egũka gũkũ kanitha-inĩ akĩinainaga,
Ati kutoka kwangu kwa kanisa
atĩ nĩ ũndũ wa kuma gwake gwa kanitha
ati kutamfanya pastor aanze kuhara.
atĩ nĩ gũtũma pastor witũ ahare.
Ehe, kuharwo.
Oh, aendeshe.
Let me tell you, for free, for free.
Acha niwaambie, reke ndĩmwĩre,
Ebu kuja kanisa na utulie.
ũke kanitha-inĩ na ũhorere, ũhorere,
Utulie. Na usikawahi kuwa na any wazo that you are coming church to benefit pastor.
na ndũkanoke wĩna meciria ma thĩ atĩ ũroka kanitha-inĩ nĩgetha ũgune mũtungatĩri.
Pastor amekuja kutafuta uhai, umekuja kutafuta uhai.
Mũtungatĩri witũ okĩte gwetha muoyo o ta ũrĩa nawe ũkĩte gwetha.
The only opportunity that I have
Kanya karĩa tuĩ nako
ni ya kukuwa kiongozi wako.
nĩ gũkorwo mũtongoria waku kana mũtungatĩri waku.
Kwa hivyo wacha maringo mingi.
Tiga na mwĩtĩo mũingĩ, tiga marakara maingĩ.
Wacha makasiriko mingi. Halo?
Halo, halo, horera.
Halo? Tulia bwana. Hata sisi hukasirika.
Ona ithuĩ nĩ tũrakaraga.
Ai.
Ĩĩ,
Ambia mwenzako ni tabia ya nyumba ya Mungu
ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ mũtugo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kũrora marakara maku.
kuangalia hasira zetu. Unajua niliona mwingine akiniambia, niwe niĩ ndahiũkĩrwo gũtirĩ kiugo itetanaga.
He ũngĩ ũramwĩraga ati kuna mwingine alikuwa anamwambia ati wakati amekasirika hakuna matusi hawezi itana matusiane.
Hebu siku moja nikusikie.
Ebu siku mũthenya ũmwe tu agakũigua.
Hapo ndio utajua Pastor Kim is a true pastor.
Hau niho mũkamenya mũtungatĩri Kimu nĩ mũtungatĩri wa ma.
Ati kwa sababu wewe ni wa hasira unatusi mumama, unatusi mzee.
Atĩ tondũ we nĩ ũrakaraga na ihenya ũrumage athuri kana atumia, reke tũkwĩre thĩinĩ wa mathabahu maya tũtiĩkaga ũguo.
Let me tell you, in this church we don't do that. Na hata sikiza hii,
No ũthikĩrĩri haha,
hata kama sio kwa kanisa hili, wewe uwe mshirika wetu,
onokorwo ti thĩinĩ wa nyũmba ĩno, na ũkorwo wĩ mũcirika wa kĩgongona gĩkĩ, na kũrĩa ũikaraga mburoti-inĩ kana gwaku,
na huko kwenu kwa plot ama kwako, hakuna jina ama hakuna neno hauhitaji neighbors.
gũtirĩ kiugo gĩtangiuma thĩinĩ wa kanua gaku.
Inifikie nikiwa pastor, inifikie.
Ĩkinyĩre mũtungatĩri waku, ĩmũkinyĩre.
Mimi I don't have followers ambao hutusiana na huko nje.
Mũtungatĩri witũ ndarĩ arũmĩrĩri marumanaga na kũu nja
In the name ni hasira.
atĩ nĩ ũndũ wa rĩtwa marakara.
Manage your anger.
Rora marakara maku, rora marakara maku, rora marakara maku.
Manage your anger. Manage your anger. Hello.
Halo, Bwana Yesu.
Bwana asifiwe. Ni tabia ya mtu ya Mungu, or is a conduct in the house of God to manage anger.
Nĩ mũtugo wa Ngai na wa ũngai, nĩ mũtugo wa ũngai thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kũrora marakara maitũ
By the way, it's a decorum. Ni tabia.
nĩ mũtugo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo nitaongea kama nina fight, but
Leo ũmũthĩ tũkwaria ta tũrarũa no tũtirarũa,
it's love.
nĩ wendo.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii wacheni nimalize na hii. Hii ujumbe iwezi isha leo.
Ke tũrĩkie haha tondũ ũhoro ndũngĩthira ũmũthĩ, ndĩngĩthira ũmũthĩ.
Iwezi isha leo.
In the house of God, we don't have robbers.
Thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũtirĩ aici.
We don't have robbers.
Tũtikoragwo na aici.
Yes. Unajua siku hizi watu wakitaka kutapeliwa,
No thikũ ici andũ makĩenda kũiywo kana kũiyana,
watu wanakuja in the name of Jesus.
Moka meĩtanĩtie na rĩtwa rĩa Jesu.
Hata mtu akikataka kukukon,
Ona mũndũ angĩenda gũkũiya kĩndũ,
e mũndũ ende gũgũkoni tu.
Mtu atake tu kukuibia kitu.
Kitu ya kwanza aretuaga ũrĩa mũhonoki.
Kitu ya mũndũ wa mbere etuaga atĩ ũrĩa mũhonoki.
Ĩĩ. Inyuĩ mũtiarĩ kuo tũgĩkonwo nĩ kĩama gĩokĩte getagwo Ndeci.
Nyinyi hamukuanga wakati kuna chama ilikuwa imekuja kukon.
Gĩathire na ciakwa 12,500.
Ilienda na ya pasta 12,500.
Ikũmi na ici na magana maigana.
12,500.
Nilikoniwa.
Alikoniwa.
Na andũ arĩa mokĩte na rĩtwa rĩa Ngai
Na hao watu walikuwa wamekuja na jina ya Mungu.
matwĩraga tũmanengere ngiri matũciarithĩrie ngiri ĩngĩ.
Walikuwa wanasema unawapea dhao inazaa dhao ingine.
Na ithuĩ twaigua andũ a Ngai,
Na sisi tukisikia watu wamekuja wanajiitanisha na jina ya Mungu.
twaigua nĩ bishofu maratongoria,
Tukisikia ni bishop wanaongoza,
tũgathiĩ ithuothe.
wanaenda wote.
Kama mimi nilipeleka 12,500
Mchungaji alipeleka 12,500.
kwa sababu ni watu wa Mungu wanaongoza.
Tondu ni andũ a Ngai matongoragia.
Tareke ndĩmwĩre kaũndũ mũtoĩ ũmũthĩ.
Tarekia mwĩre, wacha waambie kitu hawajui siku ya leo.
Mwĩmenyerere tondũ aici maroka na rĩtwa rĩa Ngai.
Mjichunge sana. Kwa sababu wezi wanakuja katika jina la Mungu.
Ona kũrĩa andũ marerwo matware ngũkũ ya white.
Hata huko kwenye watu wanaambiwa wapeleke kuku ya rangi ya white.
Rĩu acio nĩ matigĩte kwĩta ago.
Wameacha kujiita zile za majina zenye wanajiita.
Ago, wachawi, waraguzi, Wanajiita apostle.
Wachawi, waraguzi. Wanajiita meitaga apostle kana atungatĩri.
Wanajiita bishop.
Makeita bishop.
Makeita nabii.
Wanajiita manabii.
Waici ũcokete nyũmba-inĩ ya Ngai.
Wizi umerudi katika nyumba ya Mungu.
Mũndũ enda gũkoni mũndũ aretwo mũhonoki. Wewe tengeneza. Hello. Mwathani agocwo. Hebu tengeneza hiyo microphone. Nigonge kidogo hapa. Kama uko hapa
Okorwo wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno
na usawahi kopeshwa na mtu shilingi moja,
no okorwo nĩ ũrĩ wakombithio nĩ mũndũ narĩ ciringi ĩmwe, ne haha, na wĩ gũkũ, na ndũrĩ warĩha, ũtige ũici, thiĩ ũrĩhe thirĩ, thiĩ ũrĩhe thirĩ.
na ako huku, na uko huku, na hujawahi mlipa, wacha utapeli, enda ulipe madeni, enda ulipe madeni. In the house of God, we don't entertain robbery.
Thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũtirĩ twetĩkĩria ũici.
There is no robbers in the house of God.
Tũtirĩ twetĩkĩra gũikara na aici thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai.
Kama ulikopa 20 shillings, no kĩra mũndũ he gĩbaũ nĩ ngũgũcokeria,
Onokorwo wakombete kĩbaũ, na ũkĩra mũndũ, ukaambia mtu nisaidie 20 bob nitakurudishia, na unafikiria alisahau.
na wĩciragia nĩ ariganĩirwo, Ndarĩ ariganĩrwo.
Hajawahi sahau.
Nimeconfirm leo, hajawahi sahau.
Hajawahi sahau.
Lipa deni.
Rĩha thirĩ.
Ati niwe.
Ati ni wewe.
Ati umesema aje?
Ati waiga atĩa?
In the house of God, we don't entertain robbery.
Thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai Tũtirĩ twetĩkĩria ũici.
Gũtikoragwo na ũici nyũmba-inĩ ya Ngai.
Gũtirĩ gwetĩkĩrio ũici thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai.
Not only in the house of God.
Na to nyũmba ya Ngai iki.
Hata kama ulikopa mahali,
Onokorwo wakombete handũ na kũu nja, thiĩ ũrĩhe.
enda ulipe. Enda ulipe.
Thiĩ ũrĩhe thirĩ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha nikusomee maandiko. In the book of Matthew 21 verse 13.
Katika kitabu ya Mathayo 21 mstari wa 13.
Yeah, 21 that, 12, 21 13. 21 13. Tusome sisi wote pale. 1 2 go.
Kawaambia,
Imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali nyinyi.
nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Mwathani agocwo.
Amen.
Nyumba ya Mungu itaitwa nyumba ya nini?
Sala
Niambieni na Kiswahili ya siku hizi. Itaitwa nyumba ya nini?
ya maombi.
Nyumba ya maombi. Unaona hii nyumba imetugharimu pesa mingi
Naona nyumba ĩno ũrĩa ĩtũrĩte mbeca nyingĩ
kwa sababu is a place of worship.
Nĩ tondũ nĩ nyũmba ya ihoero.
This is not a den of robbers.
Gĩkĩ ti gĩtumĩro gĩa aici.
And you, if you have come here
No korwo nĩ ũkĩte haha wĩna rĩciria rĩa kũiya andũ,
with a mentality to con people, to go with People's money.
Ũthiĩ na mbeca cia andũ.
Hear me and hear me well.
Ũthikĩrĩrie na ũthikĩrĩrie wega.
You are in the wrong place.
Wĩ handũ harĩa hatakwagĩrĩire.
You are in the wrong place.
Wĩ handũ harĩa hatakwagĩrĩire.
This is a place of worship.
Rĩrĩ nĩ nyũmba ya ihoero.
And the conduct in this house, one is to be faithful.
Na mũtugo wa nyũmba ĩno, wa mbere nĩ gũkorwo tũrĩ ehokeku.
Don't be a con woman.
Ndũgetĩkĩre gũtuĩka mũici.
Don't be a con man.
Ndũgetĩkĩre gũtuĩka mũici.
Unajua siku moja tulikuwa na mtu
He hĩndĩ ĩmwe marĩ na mũndũ arĩ mũcirika wa nyũmba ĩno,
alikuwa tu mshirika huku. Na alikuwa anapelekana na mtu, anapelekana na mtu, anaingia kwa kibeti ya mtu.
na atwaranaga agatwarana nawe kinya akaingĩra kĩbeti-inĩ gĩaku, akaruta mbeca.
Anatoa pesa pale. The house of God is not the house, it's not a den of robbers.
Nyũmba ya Ngai ti itumĩro rĩa aici.
Luke chapter 19, the same verse. 19:46 inasema, says unto them, it is written, my house is the house of prayer, but ye have made it a den of thieves. Kama uko huku
Okorwo wĩ haha
and you have the spirit to con people,
na wĩna roho ũcio ũrĩ thĩinĩ waku, twahoya ũkomborewe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
be delivered in Jesus' mighty name.
Ũhonokio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Be delivered in Jesus' mighty name.
Ũkĩhonoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
In Jesus' mighty name.
Amen.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Nimalize tu na hii moja. Please, mniruhusu nimalize na hii moja.
Tũrĩkĩrĩrie na ũndũ ũyũ ũmwe.
Sina simu, sina saa, sina chochote.
Ndarĩ thimũ na ndarĩ na thaa.
Mniruhusu tu nimalize na hii moja.
Mwĩtĩkĩre tu arĩkĩrĩrie na kaũndũ gaka kamwe.
Ninaelewa huu mwezi ninafaa kuwa nikihubiri kuhusu upendo wa Mungu.
Nĩ araerewa mweri ũyũ abatiĩ gũkorwo akĩhunjia kũhusu wendo wa Ngai.
Lakini mniruhusu tu niongee hii message.
No mũmwĩtĩkĩrie tu arie message ĩno.
Another point
Point ĩngĩ,
is in the house of God, we don't use harmful word.
thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũtihũthĩraga ciugo njũru.
Harmful word.
Harmful words.
Yes, harmful nĩ ciugo njũru.
Tũtihũthĩraga ciugo njũru.
Ciugo cia gũtihia.
Ciugo cia ile maneno inaumiza moyo, ile maneno inaumiza mtu, ile maneno ya kufanya mtu arudi chini.
Ciugo cia kũguraria. Ciugo cia kũgũithia mũndũ. Nĩ mũtugo wa nyũmba ya Ngai kwaga kũhũthĩra ciugo njũru.
Ni tabia katika nyumba ya Mungu kutotumia maneno mbaya.
Ciugo njũru nĩ ta irĩkũ?
Maneno mbaya ni kama gani?
Atĩ ngwĩraga ndũrĩ hakiri, ngwĩraga ndwĩciragia, atĩ ũkũinithagia ta mũgũrũki, atĩ ũkũhunjagia ta mũndũ ũtarĩ hakiri, atĩ wĩhumbĩte bogotharĩ,
Ati nakwambianga una akili, nakwambia ufikiriangi, ulikuwa unaimbisha kama wazimu, ulikuwa unahubiri kama mtu mwenye ana akili, We unavaa hivi hivi tu,
atĩ we ona ndwonekanaga ta wĩ mũhonoku.
we hata ukaangi kama umeokoka.
In the house of God, we don't use harmful word.
Katika nyumba ya Mungu hatutumiangi maneno mbaya.
Na unajua kuna watu ambao hawana what we call the discipline.
Na nĩ kũrĩ andũ matarĩ mũtugo wa kanua.
Mutugo wa kwaria. Yaani mtu tu anatoa tu neno na anagushia mtu pa.
Mũndũ no arekie kiugo gĩothe kuma thĩinĩ wa kanua gake.
Ati muthenya wa mũthĩ kaĩ wĩhumbire gĩcati kĩhana atĩa?
Ati siku ya leo fulani alivaa kishati kinakaa aje.
Unajua kuna wakati nilivaa trouser
Kuna siku pastor wetu alivaa rongi na akatokelezea.
na nikatokelezea. Na nilikuwa nimeona, unajua mke wangu hutengeneza trouser za mchungaji.
Na niyo yesawa.
Na mtu tu akaniambia, "Hey, kwa muthe we humba mfuto hana sukati."
Na mtu akamuuliza, kwani leo umevaa trouser inakaa skirt?
Unajua hapo hapo tu nilikaa hivi.
Akajikunja tu na akarudi chini sana.
Na nikarudi kwa nyumba.
Na agicoka nyumba.
Na nikasema, he, huyo mtu ameniambia neno mbaya sana.
Na kiugo mũndũ ũcio nĩanjĩra kiugo kĩanditũhĩra mũno.
Let me tell you today.
Wacha nikwambie leo, kama hujui kuongea,
Akorwo ndũĩ kwaria, ũke tũgũikarie thĩ tũgũbundithie kwaria.
ukuje ukalishwe chini ufundishwe kuongea.
Tondũ nyũmba-inĩ ya Ngai no nginya ũmenye kwaria.
Kwa sababu katika nyumba ya Mungu lazima ujue kuongea.
Tondũ tũtihũthagĩra ciugo cia gũtihia.
Kwa sababu hatutumiangi maneno ya kuumiza katika nyumba ya Mungu.
Nyũmba-inĩ ya Ngai tũtihũthagĩra ciugo cia kũũraga andũ ngoro.
Hatutumiangi maneno ya kurudisha watu chini.
Tũtihũthagĩra ciugo cia kuoya tũkarebania thĩ.
Hatutumiangi maneno ya kurushanisha watu chini.
Yeah.
Hey, katika nyumba ya Mungu ni mahali kila mtu
In the house of God is where every word is observed carefully.
anaangaliwa venye inafaa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yes.
Yes.
Hata kama unasikia kama mtu amekukwaza,
Ata ona korwo nĩũraigua he mũndũ warakũrakaria kana ũkũrakarĩtie,
wewe wacha hiyo kumuattack with bitter words, with bitterness.
ndũkamũbeci na ciugo cina ũritũ mũingĩ.
Wewe sasa tulia, muende pole pole.
Horera, mũthiĩ kahora,
Muambie tu maneno tuzuri.
mwĩre tũmaũndũ twega.
Hata kama ni kurekebisha, rekebisha na upendo.
Onokorwo nĩ kũmũrekebisha, mũrekebishe na wendo.
Don't use harmful word.
Ndũgatũmĩre ciugo njũru.
In Jesus' mighty name.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Yes, in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name.
Amen. Amen.
Wacha nisome in the book of Colossians 4:6. Nimalize naye. Nimalize naye tu. Colossians 4:6. Wacha nimalize naye.
Kolosai 4:6.
Kolosai 4:6. Wacha nimalize naye.
Nimalize naye. Tusome, ninaelewa, tusome Betty, tusome. One to go. One to go, Betty.
Wakolosai 4:6 inasema, maneno yenu yawe na neema siku zote,
Maneno yenu yawe na neema siku zote,
yakikolezwa chumvi,
yakiwekwa. Mutithikiririe, ciugo cianyu cikorwo na wega wa Ngai.
Maneno yenu imejawa na utukufu wa Mungu.
Ciugo ciĩ na wega wa Ngai.
Maneno ambayo imejawa na utukufu wa Mungu.
Noguo nĩguo mũhonoki abatiĩ kwaria.
Na hivyo ndio mtu ambaye ameokoka anafaa kuongea.
Mũhonoki abatiĩ kwaria ciugo ciĩ na wega wa Ngai.
Mwenye mwokovu anafaa kunena maneno imejawa na utukufu wa Mungu.
Ciugo cihana kaĩ ciĩ na cumbĩ.
Maneno inakaa kama imewekwa chumvi.
Tuendelee.
ili mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Keti Betty. Unaweza ukaketi. Ĩra ũcio mũriganĩtie, mũhonoki aragia ciugo ciĩ na wega wa Ngai.
Mwokovu anaongea maneno ambayo imejawa na utukufu wa Mungu.
Yaani ni ukiongea
Rĩrĩa ũraria
hata Roho Mtakatifu anaweka tik.
ona Roho Mũtheru agekĩra mark.
Waria kiugo
Unaponena neno,
ũkĩarĩria wa Jennifer, ũkĩarĩria Kevin, ũkĩarĩria mũthuri wa kanitha, Roho Mũtheru ahũrage makobi.
unapoongelesha Mama Jennifer, unapoongelesha Kevin, unapoongelesha Elda, Roho Mtakatifu anaweka makofi.
Nĩ tondũ wa ũrĩa ũraria ciugo ciĩ na wega wa Ngai.
Kwa sababu venye unaongea maneno ambayo imejawa na utukufu wa Mungu.
No ciugo icio ciaragio nĩ makanga.
Lakini ile maneno inaongea na watu wa nje,
Ciugo icio ciaragio nĩ andũ a thoko.
ile maneno huongewa na watu wa soko,
Unajua kuna mtu aliniambia kila mahali kuna lugha yake.
he mũndũ amwĩrire atĩ o handũ nĩ harĩ lugha yao.
Ũngĩthiĩ thoko kwĩ lugha ya thoko.
Unapoenda soko kuna lugha ya soko.
Ũngĩthiĩ matatũ-inĩ kwĩ lugha ya
Ukienda kwa matatu kuna lugha ya huko kwa matatu.
Wathiĩ mĩako kwĩ lugha ya mĩako.
Ukienda kwa mjengo kuna hiyo lugha wenye wanatumia kwa mjengo.
Sasa sikiza hii.
Nataka usikie hapa.
Nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ kũrĩ lugha yakuo.
Katika nyumba ya Mungu kuna ile lugha yake.
Na Biblia iga atĩrĩrĩ,
Na maandiko imetuambia kwamba
let your conversation
ukubali maneno yako
be always full of grace.
ikuwe imejawa na utukufu wa Mungu.
Full of grace.
Ikuwe imejawa na utukufu wa Mungu.
Usiongee maneno tu hivi
Ndukarie maũndũ o ũguo bua
ati kwa sababu soko tunaongeanga hivyo.
atĩ tondũ thoko mwaragia ũguo.
Sasa matamusi ya soko utuletee kanisani.
Ciugo iria mũhũthĩraga kũu thoko-inĩ ũtũrehere thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are we together?
Yes.
Don't use harmful word in the house of God.
Usitumie maneno ya kuumiza na maneno mbaya katika nyumba ya Mungu.
And as I conclude,
Na tunapomalizia,
I want to speak to my followers
anataka kuongelesha washirika wetu
who are hearing me right now.
wenye mnasikiza siku ya leo.
If you are here and you are my follower,
Na kama uko hapa na wewe ni mshirika wa hii kanisa, na wewe ni mshirika wa hii nyumba,
you are a member of this church, we have to learn to respect the leaders.
tunafaa tujue kuheshimu wakubwa wetu.
Usiende chini sana, usiende chini sana. Unaongea vizuri lakini sauti iende juu kabisa wasikie.
Sawa?
You have to learn to respect leaders.
Tunafaa tujue tunafaa kuheshimu wakubwa wetu.
Don't utter words carelessly
Usiwahi kubali neno lolote la upumbavu litoke katika kinywa chako kwa viongozi wetu na wakubwa wetu.
to the leaders. Leaders are to be respected.
Viongozi wetu wanafaa kuheshimiwa.
They are not there just to be abused.
Hawajakaa wekwa tu pale ati ndio waweze kuumizwa na maneno.
They are there to be respected.
Wamewekwa pale ndio waweze kuheshimiwa.
And if you are addressing them, if you are addressing a leader,
Na wakati unapoenda kuongelesha mkubwa wako ama viongozi wetu, umuaddress ama umuongeleshe na njia ya heshima.
address him or her with a lot of care and with a lot of respect.
Na njia ya heshima.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Spirit, amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Amen, amen, amen. God bless you. Tupigie mtafsiri wetu makofi mazuri. Mpigie makofi mazuri anapoketi na maji.